Please subscribe, gusa kengele unaiona, like, share and comments.
Niende sebuleni kwa sababu si mchezo. Hey, asalamu alaykum.
Salamu kaka. Kuna nini kaka? Hatukuelewi kaka. Kuna nini? Wewe ndio umekuja hapa kumkimya. Haongei lolote. Kuna nini?
Unajua kwa kweli nyumba nzuri tupo nayo mashallah, ila kiela na kula ni shida.
Kwa nini kaka unaongea hivyo?
Kwa sababu kupata hela na kupata vibarua ni vigumu. Alafu kumbuka kuna kitabu hicho kabla marehemu baba hajakufa.
Kitabu kipi hicho?
Kitabu hicho, vipo vitabu kule.
Kitabu viko vingi.
Kitabu hicho kinaandikwa Msitu wa Maajabu.
Cha maajabu.
Mimi najua viko vingi lakini kuna kimoja hicho kitabu hicho chahusiana na msitu fulani kijijini. Unajua sisi tulitoka kijijini kwanza ndio tukaja huku mjini.
Najua.
Sasa tuone hicho kitabu kinahusiana, chaelezea kuna msitu fulani huko kijijini. Huo msitu huo hapo ndani kuko na pete. Pete hiyo pindi utakapoivaa itakuletea shida mara ya kwanza, mara ya pili utakaa tajiri. Na sasa na haya hizi tatizo hizi tunazoziona zote zitaisha hizi.
Sema kweli? Kweli kaka.
Basi mimi nakwambia, kwa sababu hiyo pete ukifika kule utapata shida mara ya kwanza, ila mara ya pili wakaa tajiri. Mbona hapa mtaani sisi tutaonekana watu wakubwa, japokuwa tuko nalo vibanda vyetu hivi, lakini kupata hela shida, mambo na kula hapa ni shida sana. Sasa tupangeni safari ya kwenda huko, hata tukisema leo tuendeni.
Hebu ngoja mwanzo hicho kitabu tukione mwanzo.
Hicho kitabu kwanza tukione. Hicho kitabu, hebu nenda kule ndani kwenye chumba changu, fungua ile drawer, kuna kitabu kimoja kilichoandikwa Msitu wa Maajabu.
Kitabu kimoja. Msitu wa maajabu.
Uje nacho mara moja.
Kuna kitabu hapa. Kitabu chenyewe ni Msitu wa Maajabu.
Kabisa.
Umemiki.
Si ndio hiki. Kitabu chenyewe cha uhusiano na pete. Kiliandikwa kitambo, mbona mapipa yenyewe yalicharuka charuka. Cha kitambo sana. Kitabu chenyewe ndio hiki kitabu chenyewe.
Oh, kumbe ndio hiki.
Sasa sasa sikilizeni.
Mhm. Mhm.
Hapa cha kufanya, umeona hapa yahusiana na msitu, sema kwamba msitu wa Kiwevu.
Mm.
Kwamba wasema kwamba pako na pete katika hicho kijiji.
Mm.
Penye huo msitu, ndani ya huo msitu pana pete.
Mm.
Pete yenyewe ya maajabu. Sasa hapa kaka zangu, cha kufanya tuende tukajitayarisheni tuendeni huko.
Mm. Basi tufanye hivi mara moja mara moja.
Basi sikilizeni, tuweze tu tukavae nguo zingine, tuweze tu huko tukachukua pete turudi nyumbani mara moja tu.
Twendeni.
Poa. Pete mara moja. Basi turudi nyumbani. Pete turudi nyumbani. Hapo sawa. Tosha.